Usilolipenda wewe usimfanyie mtu mwingine. Ahamili nnas bilhusna, amiliana na watu kwa wema, ishi na watu vizuri. Mtume anasema wahalikin nas bihulukun hasan, changanyikana na watu kwa tabia nzuri. Kwa nini ndugu zangu nazungumza haya mambo? Kwa nini ndugu zangu nazungumza ili jambo kwamba tuishi na watu vizuri au tuamiliane na watu kwa tabia nzuri? Nasema hivyo kwa sababu kuu zifuatazo. Ndugu zangu, nimekuwa nikizungumza sana kuhusiana na masuala mazima ya dini nilipotoka, ni vitu gani ambavyo wenzetu pengine huwa wanavifanya vinapelekea maybe kumkufuru Mwenyezi Mungu na mambo mengine kama hayo. Kwa nini huwa nazungumza? Huwa nazungumza kwa sababu kwamba nawapenda sana. Nawapenda sana na natamani siku moja, wapo ambao wanaelewa huwa ambacho nakuwa nakisema, lakini natamani wale ambao wanakuwa na comment ambazo mi haziniridhishi, natamani nao siku moja Mwenyezi Mungu nao apate kuwajalia wakapate kujua ni kitu gani ambacho mimi nilikuwa nikikisema. Sasa ndugu zangu, kuna kitu kimoja nataka niwaambieni. Nadhani kuna wageni wapya katika YouTube yangu hii na maybe hawajui mimi nimetoka wapi na pengine kwa nini huwa nazungumza hivyo. Ndugu zangu, mimi nilikuwa ni Mkristo, tena Mkristo ambaye nimeshiba dini hasa. Kanisa langu lilikuwa ni KKKT. Nimepata mafundisho kipaimara, nimegraduate kipaimara, nimemaliza. Yaani nimefanya harakati zote unazojua wewe. Na alhamdulillah, namshukuru Mungu pia kwa sababu kwamba mimi nimezaliwa katika mishipa ni ya Kikristo, lakini nimezaliwa kwenye mazazi ambayo, yani katika hii dini ya Kikristo ambayo mimi nimetoka, baba yangu na mama yangu wote nimezaliwa katika mazazi ya dini. Yani tangu nikiwa mdogo nimekulia kwenye mazingira ya dini. Kwa hiyo ndio maana huwa napenda sana kuzungumza. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba tunatamani tuone unatoa aya na nini. Ya, muda utafika, lakini sasa hivi kuna kazi kwanza naifanya. Hii kazi nikiona sasa imefikia sehemu watu hawakuwa wananielewa, huko kwingine tutaenda ndugu zangu, wala msiwe na shaka. Kwa hiyo nilikuwa ni Mkristo mzuri sana, nikifanya ibada kama mnavyofanya nyie baadhi yenu ambao mnanitizama ambao ni Wakristo. Nimefanya sana ibada mimi, nimefanya sana maombi mimi, nimefundisha wenzangu sana mimi mashuleni, nimehubiri sana. Yani sijui niwaambie nini, sijui niwaambie ni vipi ili mnifahamu. Lakini sasa baada ya mambo yote hayo, Mwenyezi Mungu alikuwa ashaandika kwamba we mwanangu hautakufa ukiwa huko, utakufa ukiwa katika dini ya haki. Ndugu zangu, mimi siwafichi. Mimi nilikuwa nikiambiwa kuhusu Uislamu kama ninyi mnavyokuwa mnabisha hivyo hivyo, tena hata bora ninyi, yani hamna hata, yani sijui niwaambie vipi, hapo ambishi, yani hapo mnaongea kawaida tu. Lakini mimi nilikuwa ni mbishi wa kupindukia, yani nilikuwa ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Mtu alikuwa nielezi kitu kuhusu Uislamu, yani ukianza kuzungumza tu aiza, yani kwanza hapo sitakusikiza au unaondoka kabisa eneo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, na nilikuwa nikifanya hivyo kwa sababu kwamba yani nilikuwa sijasoma. Nimesoma, lakini kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivijui, kwa sababu unajua ni changamoto sana. Ili naliweka tu wazi, na kama kuna sehemu nitakuwa maybe nakuwa na wakwaza au maybe nakuwa naenda kinyume na taratibu, wataniwia radhi. Lakini hii ni elimu, na elimu mtu anaitoa kwa vile alivyosoma yeye na anavyofahamu. Kikubwa tu usivunje taratibu na vitu vingine kama hivyo. Changamoto kubwa unajua iliyopo kwa upande wa pili wa Kikristo yani ni kwamba mnaenda kanisani. Baada ya kwenda kanisani, mchungaji anakuambia fungua Timotheo wa pili mstari wa 3 mpaka wa 4. Atasoma. Baada ya kumaliza kusoma pale, atakwambia funika Biblia. Ataanza kutafsiri neno.
Mistari miwili nimesoma mistari miwili, lakini ibadani utakuta mtu anaingia kuanzia asubuhi, wengine mpaka saa 9, wengine mpaka saa 7 yupo kanisani anatafsiriwa neno. Sasa mimi sikatai na wala sipingi hivyo mnavyofanya, lakini niwaambieni kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye anayejua kwa kukaa tu na kusikiliza, hakuna mtu huyo. Ili wewe ufahamu, ili wewe ujue, inakupasa usome. Mimi ilifikia kipindi wakati sasa nataka nijue dini ya haki ni ipi. Ndugu zangu, nilikuwa na vitabu vinafika hata 15. Matoleo mbalimbali ya Kikristo nayatafuta nini nini. Yaani vitu kibao, nilikuwa na vitabu vinafika hata 15, vilikuwa vinafika vitabu. Lakini yote nilitaka nijue ni sehemu gani sahihi ambayo mimi inanipasa nisimame. Namshukuru Mwenyezi Mungu, najua bwana ukiwa unaliendea jambo la heri siku zote, Mwenyezi Mungu hawezi akakuacha. Lazima tu atakupigania na atakuonyesha njia ya haki. Kwa hiyo nikajitahidi sana kusoma kwa kadri ya uwezo wangu mimi, na maswali nikanauliza na nini. Mwisho wa siku nikaja nikajua yas, hakuna dini ya ukweli au dini sahihi kama dini ya Kiislamu. Uzuri mmoja yenyewe mnayo komenti za ovyo, uzuri mmoja sijamshikia mtu panga na nini, lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba ukumbusho unawafaa wale wenye kuamini. Kwa hiyo mimi mtu yeyote ambaye anaamini ni wajibu wangu mimi kumkumbusha, ili baadaye tutakapoenda kukutana na Mola wetu usiendelee kuwa na utetezi kwamba Mwenyezi Mungu bwana, mimi nilikuwa sijui, wala sikukaa sehemu nikaambia kitu chochote, na wala mimi nilikuwa sijui chochote. Hapana. Ndio maana sisi tunakuwa tunazungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, historia yangu ndio hivyo. Yaani nilizaliwa nikiwa ni Mkristo, nimezaliwa katika mazazi ya dini, nimekuwa nikawa nikafundisha baadhi na natamani siku moja Mwenyezi Mungu aje kunijalia uwezo, nataka nifanye kama makala fulani au video interview sehemu ambapo nilikuwa nasoma mimi kanisani kwa Gwajima pale Ufunuo Uzima, watu ambao walikuwa nilifahamu, kwa sababu na wengine hawajajua kwamba mimi ni Muislamu. Shule ya msingi Upendo ambayo ndio nilimaliza, na sehemu ambayo, maana shule ya msingi nilomaliza, shule ya sekondari nilomaliza, pamoja na kijijini kwetu huko nilipotoka, nilipozaliwa, ili watu wajue ni kitu gani ambacho mimi huwa nakizungumza. Kwa hiyo huwa ninapokuwa nazungumza kitu huwa sibahatishi ndugu zangu, huwa nazungumza reality. Yaani ukiona kitu chochote ambacho mimi nazungumza, basi sizungumzi nje ya kitabu chenu, lazima niangalie then ndo nije niseme. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa akili zangu timamu, baada ya kusoma kile kitabu, kuyasoma mazazi ya Nabii Isa na kuona kidogo ya mtafaruku, kwa sababu kile kitabu kikisoma vizuri, hasa ile Agano Jipya, linakwambia kwamba Nabii Isa au Yesu alikufa akafufuka, akakaa kaburini siku tatu akafufuka hivyo. Lakini hicho kitabu hicho kukisoma kinakwambia Nabii Isa au Yesu hakuwahi kufa, hakuwahi kuzikwa na hakuwahi kusulubiwa. Kitabu hichi kimoja. Si mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo baada ya kusoma vile vitu na vingi na nini, nikaona huku hapana, huku mimi sipawezi. Kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu siku zote kwanza ndugu zangu ni kitabu ambacho kinatakiwa kiwe na lugha hii, na ni kitabu ambacho kinatakiwa kisiwe na mabadiliko ya aina yoyote. Hicho ni kitabu pekee cha Mwenyezi Mungu ambacho hakina mkanganyiko wa aina yoyote ile. Hicho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi huwa nazungumza kwa lengo na madhumuni, sio kwa ajili ya kukashifu dini ya mtu kama mnavyokuwa mnasema. Mimi sikashifu dini ya mtu, lakini bali huwa nazungumza kutokana na uelewa wangu mimi, ili niseme hivyo ili mzidi kunielewa zaidi na mambo mengine kama hayo. Lakini kikubwa mimi nazidi kuwaombeni kwamba msome. Yaani vile vitabu au kile kitabu kipo kwa ajili yenu wenyewe kukisoma. Natumai kwa mtu ambaye akasoma 101%, kwa 100%, na uhakika hata kuwepo huko, lazima tu atatoka kutokana na vitu vilivyopo mle. Kwa hiyo ndugu zangu, Niwaambieni kitu kimoja kwamba acheni sana kuwaamini hao watu ambao wanakuja, hasa wachungaji wa uongo ambao wanakuja kipindi hichi. Acheni hiyo tabia, acheni kabisa, kwa sababu tunaona ambayo ametokea. Nitoka kuzungumza wiki moja nyuma iliyopita, na nadhani mmeyaona ambayo niliyazungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kikubwa nazidi kuombeni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye pekee yake ndio anaweza kuwafunulieni nyinyi au anaweza akawasaidieni ninyi mkapata kujua dini ya haki ni ipi. Wallahi hakuna dini tamu na nzuri kama Uislamu. Hakuna, yani naombeni kabisa, hakuna dini tamu na nzuri kama Uislamu. Uislamu hujaacha kitu. Uislamu ndio dini pekee ambayo imeelezea yani kuanzia kutungwa kwa mimba ya binadamu mpaka yule mwanamke anaenda kujifungua na tarehe na kila kitu, yani hivyo. Hicho ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hakuna kilichoacha. Yani ugonjwa wa aina yoyote, dawa zake, tiba zake, hakuna kilichoacha. Hicho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, natumai nitakuja na vipindi vingine vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo kikubwa naombeni tuzidi kusapotiana, kuombeana dua, Mwenyezi Mungu azidi kutujalia afya njema. Na hawa watu ambao mpaka leo hii hawajui wasimame wapi, basi Mwenyezi Mungu apate kuwafanyia uwepesi wakapata kujua dini ya haki ni ipi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.